Katika ajali hilo watu wawili walifariki, askari wawili ambao namba zao namba G 4467 Detective Corporal Musa ambaye ni askari wa mkoa wa Mwanza na G 5702 Detective Constable Faraji, huyu ni askari wa mkoa wa Mwanza. Lakini katika ajali hiyo vile vile kuna watuhumiwa wawili walifariki ambao ni Twaha Saidi au maarufu kwa jina Dr. Nyaruba Kalundu, na wa pili ni Tesha Luiza Murushidi au Abu Katundu. Hili gari lilikuwa limetokea asubuhi, limetokea Mwanza, lilikuwa na hawa watuhumiwa. Watuhumiwa hawa wanatuhumiwa kwa kesi za kujihusisha na vitendo vya ugaidi na mauaji. Na lakini katika ajali hiyo vile vile majeruhi wanne walipata majeraha ambao ni mkaguzi msaidizi wa polisi anaitwa Baraka Apila, huyu amevunjika mguu. Askari mwingine namba F 8361 Detective Sergeant Benson Sanga, huyu aliumia mbavu. Lakini vile vile kuna dereva wa hiyo lori anaitwa Maronja Katemi miaka 52. Lakini mwingine anaitwa Paulo Charles na mfanyakazi kwenye hiyo gari. Hao walipata majeraha ya kawaida, lakini hawa askari wetu waliumia zaidi. Huyu askari Baraka na huyu Benson wamefanyiwa upasuaji hospitali ya mkoa wa Geita. Na asubuhi ya leo wanapeleka Bugando kwa ajili ya uchunguzi zaidi, lakini wanaendelea vizuri.
Nilikuwa natoka Mwanza kupeleka soda nani Geita. Nilipokaribia maeneo ya Igaka, aka overtake mwenye gari ambayo ilikuwa tunakutana nayo, akanifuata. Baada ya kunifuata basi mimi nikatoka kidogo, nataka kutoka, basi akaja kunipiga upande wangu sasa, upande wangu wa dereva, ndio nikaenda sasa pembeni. Wa gari ambayo nilikutana nayo ilikuwa mwendo kasi, maana alishindwa kuimudu. Maana alichukua chumba, alikuwa amefuatana na gari yenyewe, alichukua chumba ameshanikaribia hapa na hapa kama kwenye mlango hapa. Alipochukua tu chumba na mimi nimesha baada ya kukwepa sasa niende pembeni nimpishe, akanikutiliza sasa kwenye mlango wangu.
Ni mganga mfawidhi.
Nani? Nani? Jina anza.
Naitwa Dr. Mfaume Salum, ni mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa mkoa wa Geita. Jana nao majira ya saa 1:30 tulipokea majeruhi watatu, lakini katika majeruhi hao mmoja alikuwa na shida kwenye matumbo, kwa hiyo huyo alifanyiwa upasuaji na leo hii asubuhi anaendelea vizuri, na mwingine alikuwa na majeraha machache kwenye miguu na magoti, anaendelea vizuri na leo tunamruhusu aenda nyumbani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.